Kwa jina naitwa Nyamageni Kingamkono, ni mwenyekiti wa soko la wazi Machinga Complex ambalo liko mkoani Dodoma, wilaya ya Dodoma mjini. Kuhusiana na hili swala la uchaguzi, kwanza swala la uchaguzi ni swala ambalo linakwenda kuchukua maslahi mapana ya kitaifa. Kwa hivyo ningependa kila mtu alichukulie katika hadhi na heshima ya hali ya juu. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu unapokwenda kuchagua kiongozi ni lazima uchague kiongozi ambaye atasababisha vitu bora kwenye kada ya afya, ulinzi, lakini pia uchumi wa nchi. Kwa hiyo lazima tuchague viongozi ambao watazingatia vitu kama hivyo, lakini pia lazima tuchague viongozi ambao ni wazalendo, viongozi ambao wana uchungu na moyo safi katika kuipenda nchi. Kwanza waipende nchi yetu, alafu pili wapende vitu vingine. Watu wa namna hiyo ndio ambao tunatakiwa kuwachagua. Kwa hivyo mimi nahimiza kwenye jamii nzima ya Kitanzania tuzingatie vitu vile vya msingi kwamba huyu ninayemchagua, je, ataenda kuleta matokeo chanya kwenye nchi? Hicho ndio ambacho mimi ningependa kutoa ushauri. Lakini tuzingatie swala zima la amani ya nchi yetu. Kama hatuna amani, hatuwezi kufanya uchaguzi, hatuwezi kufanya biashara, hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo amani ndio kitu cha msingi kuliko yote. Ninapenda kuviasa vyama vya kisiasa viache siasa za majitaka, siasa za kuvunjiana heshima, siasa ambazo zinakuwa hazina nidhamu kwa wengine. Badala yake wajitangaze wao kama wao, kama watafanya nini kwa wananchi, watatufanyia nini sisi wananchi, ili sisi tuwachague kwenye boksi la kupiga kura, badala ya kufanya zile siasa za fujo fujo, harakati na nini, sio vitu vizuri.
Kwa majina naitwa Catherine Bartolomeo, ni mfanyabiashara wa soko la wazi la Machinga. Kuhusiana na swala la uchaguzi, mimi ni mmojawapo ambaye niko tayari kwa ajili ya kwenda kupiga kura yangu ifikapo Oktoba. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wamachinga wenzangu tuungane sote katika hili swala, tukawachague viongozi tunaowataka, na naamini kutakuwa ni uchaguzi wa haki na uhuru, lakini pia tujitahidi sana kudumisha amani ya nchi yetu, tuilinde kama ilivyoachwa na viongozi wengine, na tushirikiane wote kwa pamoja, maana bila ushirikiano hatuwezi tukafika popote.
Naitwa William Musa Filipatali, ni afisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda. Tunasubiria Oktoba, twende tuwapigie kura viongozi ambao tunawataka. Vijana nawaambia wasisikilize kelele za huku nje. Hii ni nchi yetu sote. Lazima tujitokeze kwenda kufanya uchaguzi. Tuwachague viongozi ambao wanatufaa. Kwa upande wa sisi bodaboda tunapenda sana amani. Tumeshashuhudia mifano ya nchi mbalimbali ambayo imekosa amani. Watu hawafanyi kazi. Na sisi tungependa kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ni wasihi vijana wenzangu, amani ndio kitu cha msingi. Amani ndio tunu yetu ya taifa. Viongozi hao ambao wanaleta taharuki ni wasihi tu kuwa Tanzania sasa hivi tuna akili. Tunaweza kuchambua mema na mabaya. Sidhani kama kuna kijana ambaye ni mtafutaji akaambiwa andamane akaingia barabarani kuandamana. Ila niwaambie tu wasitumie nguvu zao za kisiasa, nguvu zao za kujulikana kuwateka vijana kwa ajili ya kufanya maandamano. Hilo sio zuri. Tumia social media zako vizuri kwa ajili ya kuelimisha au kunadi sera zako vizuri, lakini sio kuhamasisha maandamano.
Kwa jina naitwa Furaha Mwamfula, ni mamalishe wa Machinga Complex. Swala la uchaguzi ni swala kubwa katika taifa letu. Wajitokeze, waachane na habari za fujo. Yaani wajitokeze tu kuchagua kiongozi wanayemtaka. Mimi nikiwa kama mamalishe na mimi nitajitokeza kupiga kura, kumchagua kiongozi ambaye ninamtaka. Sisi wajasiriamali tunafanya biashara hizi ndogo ndogo kwa kutegemea kipato hichi. Haya, endapo fujo zitatokea, tutakimbilia wapi na watoto wadogo? Hatuwezi kufanya hivyo. Tulikuwa tunaomba tu wananchi wawe na amani. Unajua Tanzania yetu hii ni amani, tushazoea amani.
Tuishi tu kwa amani na upendo na tujitahidi kujitokeza katika kupiga kura. Tuchague kiongozi ambaye tunamtaka.
Naitwa Hawa Maulidi Athumani aka Hkuku. Mimi ni katibu wa TDFA wilaya, chama cha wasanii Dodoma. Pia ni mfanyabiashara wa hapa Machinga Complex. Oktoba tunakwenda kwenye uchaguzi. Tunahitaji tupate viongozi waliokuwa bora. Na hasa tunahitaji uchaguzi. Uchaguzi ukiwepo lazima tutapata kiongozi aliye bora. Na hata hivyo tunahitaji wakati wa uchaguzi kusitokee fujo za aina yoyote. Katika vitu ambavyo tunahitaji zaidi kwenye uchaguzi huo ni amani. Yaani hakuna amani basi hakutakuwa na uchaguzi uliokuwa bora. Na hatutoweza kupata viongozi waliokuwa bora. Kitu kikubwa kabisa tunasisitiza sisi ni amani. Tusiende tukaanza kutengeneza makundi ambayo hayana maana yakaja kuharibu utaratibu wa uchaguzi. Lazima tuwe na upendo sisi wenyewe kwa wenyewe. Wananchi sisi ndio ambao tunatakiwa kutengeneza tija nzuri ya watu kupendana, tija nzuri ya kufanya uchaguzi ambao ni mzuri na wenye upendo na wenye kuzingatia amani zaidi ya nchi yetu. Wito wangu kwa watu wengine ambao kwa muda huu watakuwa wanaangalia taarifa za habari, wanasikia uchaguzi, hebu na nyinyi kuweni wepesi kwenda kwenye uchaguzi. Usisubiri uchaguliwe kiongozi baadaye uje uanze kulalamika. Nenda mwenyewe kachague kiongozi ambao unamhitaji ili baadaye usio na malalamiko yaliyokuwa mengi. Baadaye usiseme sijui sikumchagua, sijui nini. Nenda kamchague kiongozi aliye bora, nenda kamchague kiongozi mwenye siha njema, mwenye upendo na wananchi, mwenye upendo na wewe na unayempenda wewe mwenyewe kutoka kwenye moyo wako, mwenye kutafuta maendeleo ya nchi yetu.